Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Kusimamia Ofisi za Viongozi wa Kitaifa ya Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Machano Othman Saidi, amekipongeza kikosi cha Valantia Zanzibar kwa kutekeleza miradi yake ndani ya kikosi hicho kwa ufanisi wa hali ya juu. Ameyasema hayo wakati wa ukaguzi wa uwasilishaji wa utekelezaji wa bajeti ya awamu ya pili ya kikosi cha Valantia Zanzibar katika kambi ya Muyuni zoni ya Kusini.
Nitoe pongezi kwamba naona kama mambo yamekaa sawa, kwa hivyo hongereni sana. Kambi imetulia na bila shaka wajumbe wangu wameridhika, majengo yako vizuri. Tunaomba tu juhudi ziendelee kuharakisha ujenzi wa kituo cha afya. Kituo kile kitasaidia sana wapiganaji, lakini pia kitasaidia na raia.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha Valantia Zanzibar, Lieutenant Colonel Said Shamhuna, ameihakikishia kamati hiyo juu ya kituo cha afya katika kambi hiyo kitatoa huduma kwa askari na wananchi.
Tumejenga hii United Station kwa ajili ya huduma ya askari wetu au wapiganaji wa kambi hii. Sasa hivi mji unatanuka toka kuanza kujenga kambi yetu hii. Mkipita barabarani sasa hivi unaona kuna wananchi wanahamia. Kwa hivyo na wao watakuja katika eneo hilo. Madaktari tunao wa kutosha.
Naye afisa mipango wa kikosi cha Valantia Zanzibar, Meja Jeremia Suleiman, amesema kikosi hicho kimeendelea kutekeleza miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 kwa kujenga kituo cha afya na ujenzi wa mabanda ya kuku ya kisasa katika kambi ya Muyuni.
Kikosi cha Valantia kambi ya Muyuni kimeendelea na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 24/25 kwa kuendelea na ujenzi wa kituo cha afya kwa bajeti ya shilingi milioni 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, kikosi pia kinaendelea na mradi wa ujenzi wa mabanda ya kufugia kuku wa kisasa katika kambi hii ya Muyuni kwa bajeti ya shilingi bilioni 1, ambapo kikosi kimeshaingiziwa jumla ya shilingi milioni 398,323,500.
Muhammad Mnemo, habari na picha, KVZ.